Yes, karibu sana mtazamaji wetu, tuchakate moja ya story kubwa kabisa ambayo inafanya poa katika mitandao ya kijamii, story ambayo itakuambia na kukuhabarisha kwamba Diamond Platnumz na Zuchu siri yafichuka, kumbe wao sio wapenzi. Hivi ndivyo ambavyo Diamond anaujenga umalkia wa mwanadada Zuchu. Wengi tunafahamu kwamba hawa si wapenzi. Sasa Bio Media inataka kutuambia nini? Stay pamoja na mimi mpaka tamati, usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Official Rose D hapa, si ndio? Hii ni miaka mitano mtazamaji sasa tangu Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu aingie katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia kujijengea nafasi kubwa sana ndani ya muda mfupi. Ilikuwa ni Aprili 8, 2020, nitakukumbusha, ndipo ambako Zuchu alitambulishwa akiwa msanii wa saba, lakini pia wa pili wa kike baada ya Queen Darleen, huyu mwimbaji ambaye aliibuka mara tu baada ya kushirikishwa na Dully Sykes katika wimbo wake Historia Kweli, ikiwa ni mwaka 2002. Miaka mitano chini ya WCB Wasafi, Zuchu anafanya mambo mengi sana katika muziki wake, akitengeneza mashabiki wengi pamoja na fursa za kiuchumi ambazo zinatokana na ukuaji wa chapa yake, na nyuma yake kuna mchango mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ambaye kupitia uzoefu wake na usimamizi na mtandao wake, yeye ameonekana kumjengea Zuchu kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana. Lakini mwaka 2021, ikiwa ni mwaka wa pili mara tu baada ya kutambulishwa, Zuchu akashinda tuzo za muziki wa Tanzania TMA, msanii ambaye anashinda mara nyingi zaidi licha ya kutoshiriki katika msimu wa kwanza, ila hiyo miwili ya mwisho kufanya kweli akishinda tuzo 7 kwa jumla. Tangu msimu wa mwaka 2021, wanaomfuatia Zuchu kushinda tuzo nyingi za TMA ni Ali Kiba ambako alipata 6, lakini Harmonize akiwa nazo 6 pia, lakini Diamond akiwa nazo 5, Nandy 4, Young Lunya 4, Marioo 4, pamoja na Phina akiwa nazo 4, ambaye ni mshindi wa Bongo Star Search BSS mwaka 2018 akitokea jijini Mwanza. Tangu kurejea kwa TMA, Zuchu ndiye msanii wa kike ambaye alishinda tuzo nyingi kwa usiku mmoja. Msimu wa mwaka 2020 alishinda tuzo 5, ikiwa ni sawa na 20% hivi ya mwaka 2011, na Alikiba 2015 na 2021, na wote hawa wanaifukuzia rekodi ya Diamond Platnumz ambaye alishinda tuzo 7 mwaka 2014. Kimataifa, Zuchu ameweza kushinda tuzo 2 za African Music Magazine Award, lakini pia kutoka kule nchini Marekani, ikiwa ni sawa na Nandy mwaka 2017 na 2020. Itakumbukwa kwamba Zuchu alishinda hizo tuzo hizo za Afrima kama msanii bora chipukizi mwaka 2022 na msanii bora wa kike Afrika Mashariki mwaka 2022. Waandishi wa habari wameweza kuchambua mambo manne yaliyomfanya Diamond Platnumz kumtengeneza Zuchu aje kuwa malkia wa Bongo Flava. Zuchu bana ana rekodi ya kufanya kolabo nyingi sana zaidi na bosi wake Diamond Platnumz wakishirikiana mara 5 na zote zimeweza kufanya poa sana. Lakini pia Diamond Platnumz alitumia mbinu ya kolabo na msanii huyo kama daraja la kumtambulisha Zuchu kwa mashabiki wake na amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kuanzia wimbo wa Inama, Mtasubiri, Wale Wale, Litawachoma pamoja na Cheche, kila kolabo ilikuwa na mkakati maalumu wa kumtengeneza malkia mpya wa Bongo Flava na ilikuwa hivyo. Kupitia nyimbo hizo Zuchu alipata uhalali wa kukubalika na soko la Bongo Flava mapema sana, jambo ambalo lilimtofautisha na wasanii wengi wa kike ambao walijitafuta kwa muda mrefu. Diamond Platnumz ana uzoefu kwenye muziki kuanzia chini hadi alipofika. So uzoefu huo au umeweza kumsaidia kumtengeneza Zuchu sasa kwenye nidhamu ya kazi, namna ya kuchagua nyimbo zinazoendana na soko, kujiamini jukwani na kujenga jina la muda mrefu. Zuchu amekuwa pia akinufaika moja kwa moja na maarifa ya Diamond Platnumz, hali ambayo inamfanya akue haraka kisanaa na kibiashara. So EP yake ya kwanza ya Mzuchu mwaka 2020 ndipo EP yake pekee ama ndio EP yake pekee ya msanii wa kike Bongo ambayo ilifanya vizuri sana zaidi ikisikilizwa mara milioni 34.5, lakini pia ilikaa tano bora kwenye chati za Boomplay album kwa wiki 75 huku ukishinda namba 1 kwenye 35 wiki mfululizo. Disemba mwaka 2021 video ya wimbo wake Sukari 2021 iliandika rekodi kama video ya muziki ambayo ilitazamwa zaidi kule mjini YouTube Afrika mwaka huo, ikitazamwa zaidi ya mara milioni 60, huku ikifuatiwa na ile ya Wizkid mwaka 2021 ambayo ilitazamwa mara milioni 53. Diamond ana mtandao mkubwa sana wa kimataifa unaojumuisha wasanii, waandaaji wa matamasha, kampuni za muziki na majukwaa ya kidigitali. Na kupitia connection hiyo basi Zuchu ameanza kuvuka mipaka ya Tanzania Baadhi ya kazi zake zimeingia kwenye playlist za kimataifa na kupata muonekano wa Afrika nzima. Kwa kuthibitisha hilo, albamu yake ya Peace and Man mwaka 2024 pindi alipotambulishwa na WCB Wasafi kupitia EP ya I Am Zuchu 2020, alikaa katika chati za YouTube Music Tanzania kwa wiki zaidi ya 100 na ndiye msanii pekee wa kike Bongo ambaye alifanya hivyo, hakuwa mwingine kuvunja rekodi hiyo. Mwaka jana wimbo wake wa Amanda Remix aliyomshirikisha rapper maarufu wa Jamaica Spice uliingia kwenye top 100 ya chati za Billboard, akiwa msanii mwingine wa Tanzania kuingia kwenye chati hiyo mara tu baada ya Rayvanny. Wasafi Records chini ya Diamond Platnumz ni lebo yenye mifumo kamili ya kukuza wasanii, na kupitia Wasafi TV kazi za Zuchu zimekuwa zikiwa zinapewa promotion kubwa sana. Na kabla ya hapo lebo hiyo imewatengeneza wasanii kama Harmonize ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi na ana lebo yake, pamoja na Rayvanny ambaye anaendelea kuweka rekodi kimataifa. Nguvu ya lebo hiyo pamoja na vyombo vya habari ambavyo vinamiliki imehakikisha nyimbo zake zinapata nafasi ya kuchezwa, kujadiliwa na kufika kwa mashabiki wengi kwa wakati mmoja, hivyo kumfanya abakie kileleni kwa muda mrefu. So kwa kuangalia kwa kina safari ya Zuchu, ni wazi kwamba Diamond Platnumz amekuwa nguzo muhimu sana katika kumtengeneza kuja kuwa malkia wa Bongo Flava. Maoni yako moja kwa moja nitaangazia wakati mwingine. Bye bye.